Kwa hivyo unaposamehe, faida moja ni wewe pia unasamehewa. Usiposamehe pia na wewe hausamehewi. Kwa hivyo unapojua, alafu kusamehe kuna kufanya uwe na progress ya maombi. Maombi yako inakubalika, maombi yako inakuwa na mpenyo. Usiposamehe, maombi yako haina mpenyo, haina nafasi mbele ya Mungu. So ukijua mambo haya unakuwa mwepesi wa kusamehe kwa haraka haraka. Hata kama si kusamehe, unaambia Mungu nisamehe, maana nataka maombi yangu yajibiwe, nataka maombi yangu yasikike, nataka maombi yangu, mfungo wangu ikubalike, mambo yangu yakubalike. Ndio maana Biblia inasema unapotaka kuomba, ingie chumba cha ndani ujifungie. Kwa nini? Omba, tubu, funga milango ya ile ya ambaye hujasamehe, funga milango, ndio maana yake ingia baa ndani, funga, tubu, jitakase, ndio maombi yako yakubalike mbele za Mungu. Usiache mlango wazi na maadui wakajua na wakakushambulia. Kwa hivyo njia moja ya kusaidika ni wewe ujue kusamehe. Usamehe kwa faida ya mtu, samehe kwa sababu aliyokosea. Samehe maana maombi yako itasikika. Samehe maana Mungu atakuachilia. Hata kama mtu amefanya mabaya, unapomshikilia unazuia maombi yako haitakuwa na mpenyo, maana haujasamehe. Pia unafanya dhambi zako za zamani zote ulizotubu kitambo zinakuwa freshi, ni kama zimetoka kwa friji. Kwa hivyo omba Mungu akusaidie uwe na roho ya kusamehe, wokovu wako uwe mtamu, uwe na progress kwa wokovu wako, wokovu wako ikufikishe mahali unataka, maana wokovu ni njia ya kukufikisha kwa baraka, kwa mazuri, kwa mema, kwa ushindi. Wokovu ndiyo njia.